Motor vessel Tosca, Motor vessel Tosca, vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Iran imeahidi kulipiza kisasi baada ya Marekani kukamata meli ya mizigo yenye bendera ya Iran katika ghuba ya Oman. Jeshi la Marekani lilisema kwamba lilifyatua risasi kadhaa kwenye meli hiyo na kuzima injini yake baada ya kujaribu kupita kizuizi kilichowekwa na Marekani. Msemaji wa jeshi la Iran ametaja hatua hiyo kama uharamia wa kutumia silaha na ukiukwaji wa usitishaji mapigano. Zaidi na Sarafina Robi.
Rais wa Marekani Donald Trump anasema jeshi la wanamaji la Marekani limeikamata meli ya mizigo iliyokuwa na bendera ya Iran katika ghuba ya Oman ilipokuwa ikijaribu kupita kizuizi cha majini cha Marekani. Alisema kifaa cha kukabiliana na makombora kinachodhibitiwa na Marekani kilitoa onyo kwa meli hiyo kusimama, na ilipokosa kusimama kikatoboa shimo katika chumba chake cha injini. Rais Trump alisema wanajeshi wa majini wa Marekani sasa wanaizuilia meli hiyo na kuongeza kuwa ilikuwa inazuiliwa kutokana na shughuli zake haramu za hapo awali. Hapo awali vikosi vya Iran vilisema vilikuwa vimeziambia meli mbili za mafuta kurudi kutoka katika mlango bahari wa Hormuz zilizokuwa zikisafiri chini ya bendera za Botswana na Angola. Siku ya Jumamosi, meli kadhaa zilisema zililengwa au kushambuliwa karibu na mlango bahari wa Hormuz. Kando na hayo, Rais Trump anasema wajumbe wa Marekani watawasili Pakistan leo hii kwa mazungumzo na Iran. Ikulu ya White House inasema wajumbe hao wataongozwa tena na makamu wa rais JD Vance na kujumuisha wapatanishi wake Steve Witkoff na Jared Kushner. Ila ripoti kutoka Iran zinasema viongozi wenye misimamo mikali wanapinga kuhudhuria maadamu Marekani kuziba njia za bandari za Iran kunaendelea. Rais Trump aliongeza kuwa iwapo mazungumzo hayo hayatakuwa yenye tija, Marekani itashambulia kila mtambo wa Iran na vilevile madaraja yake. Ibrahim Azizi, kamanda wa zamani katika jeshi la walinzi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, aliambia BBC mjini Tehran kwamba hawatokubali vitisho vya Marekani.
Hatuwezi, hatuwezi kamwe. Tunajua hii ni haki yetu. Tunaandaa mpango ambao unafaa kuidhinishwa na bunge, ambao utakuwa na sheria za wazi kuhusu safari katika mlango bahari wa Hormuz ambao utaidhinishwa na vikosi vya Iran.
Ni taarifa yake Sarafina Robi. Na sasa tuangazie mzozo unaoendelea kule Mashariki ya Kati ambapo ikulu ya Marekani imethibitisha kwamba makamu wa rais wa taifa hilo JD Vance ataongoza ujumbe mwingine kwa ajili ya duru ya pili ya mazungumzo ya kumaliza vita na Iran huko Pakistan. Teheran bado haijathibitisha kuhudhuria kwake. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimeripoti kwamba maafisa hawatashiriki huku kizuizi cha Marekani kinaendelea. Sasa hii inamaanisha nini katika juhudi za kumaliza vita vya Marekani na Iran? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi Nicodemus Minde.
Nadhani ni hatua nyingine muhimu katika meza za mazungumzo, kwani majadiliano mara nyingi hayafanikiwi kwa mara ya kwanza, bali yanafanikiwa kwa muda ambao tunaona kama majadiliano yakiendelea labda kwa wiki kadhaa ama miezi kadhaa. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu naona kwamba ni hatua nzuri katika kujadiliana ili kusitisha kabisa hivi vita ambavyo vimekuwa vikiendelea zaidi ya miezi miwili mitatu kwa sasa. Iran wanafahamu kabisa wawe advantage yao katika huu mlango bahari wa Hormuz na wanaitumia kama leverage, lakini Marekani pia wanafahamu kwamba wameenda wakatumia njia nyingine ya blockade kama mbinu, na nadhani mkwamo huu pia ndio umepelekea mazungumzo yaweze kwenda kuanzishwa upya huku nchini Pakistan. Tunaona kwamba Marekani chini ya Donald Trump wamesema watamtuma makamu wa rais JD Vance kujumuika pamoja na wale Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner ambaye ni mkwe wa Donald Trump.
Kama mbinu tu ya kuonyesha kwamba wako tayari kuendelea mazungumzo, lakini tunaona kwa upande mwingine Iran kidogo wanafahamu ama wanasita katika ni mbinu gani watumie ili aidha warudi ama wasiendelee katika mazungumzo haya.
Naam, hapo hapo kwa Iran, wao mpaka sasa hawajathibitisha kama watashiriki. Hii inaleta picha gani ama inaashiria nini hasa?
Kwa mtazamo wangu naona Iran wanafahamu na wanafahamu kwamba hawana imani na Marekani, kwani tunaona Donald Trump, rais wa Marekani, anaendelea kuandika jumbe za kashfa katika mitandao yake ya kijamii ya Truth Social pamoja na maeneo mengine na kutoa kauli za kejeli. Lakini kimya cha Iran nadhani kwa kiasi kikubwa ni mkakati wa majadiliano, na kama nilipoashiria hapo awali ni kwamba ni njia mojawapo ya kuweka shinikizo kwa Marekani ili kuondoa ile blockade ambazo zimewekwa katika bandari za Iran. Kwa hiyo nadhani ni mbinu mkakati ambao Iran wanatumia, lakini nadhani hatimaye watarudi katika meza ya majadiliano.
Nicodemus Minde, hapo hapo kwenye mbinu mkakati, tunaona bado Marekani yenyewe inaitishia Iran na inasema kwamba itaharibu miundombinu ya umeme lakini pia na madaraja kama hawataweza kufikia makubaliano katika huu msururu wa haya mazungumzo. Sasa vitisho vya namna hii unadhani vinajenga ama vinabomoa pale ambapo tunapotafuta suluhu, hasa wakati huu ambapo vita hii inaiweka dunia pabaya, hasa katika kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei?
Kwa mtazamo wangu, Donald Trump anatumia lugha ya kivita na kauli kama hizi kama mbinu mkakati huko sasa kwa upande wa Marekani ili kuishinikiza Iran kurudi katika meza ya mazungumzo, na lakini pia naona ni mbinu ya kuipa pressure Iran kufikia makubaliano, kwani tumeona kauli kama hizi. Lakini pia kwa kiasi kingine ukiangalia katika hadhira ya umma wa Marekani, kuwa na kauli kama hizi zinaweza kuonyesha ile nguvu, ubabe na kuonyesha kwamba Marekani bado wana uzito na ushawishi katika anga za siasa za kimataifa. Kwa hiyo mimi naziona kwa pande mbili, umoja ni kushinikiza Iran, lakini pia kwa upande wa pili inalenga hadhira ama umma wa Marekani.
Tunaona Iran imekuwa ikinyoshea kidole Marekani ikisema yeye ndo ambaye anakiuka yale makubaliano usitishaji mapigano. Yanapotokea mambo kama haya yanayoonekana ni kutunishiana misuli, suluhu ya haraka unaiona?
Ukiangalia mbinu za kivita, hali kama hii mara nyingi inakuwepo kwamba pande mbili za kivita wanatunishiana misuli, wanapimana uwezo, na tumeona kwamba nilivyokueleza, Iran wanatumia hii Strait of Hormuz kama leverage yao, lakini Marekani pia wanafahamu kwamba wameweka ile blockade. Kwa hiyo ni kama kupimana, lakini mustakabali wake nadhani ni kwamba mambo haya yanabidi wakubaliane. Ndio maana mazungumzo yameitishwa huko Pakistan, japo Iran bado hawajathibitisha kwamba watakwenda au la, lakini mimi kwa makisio yangu naona kwamba Iran kutokana na hii pressure ya kidunia pamoja na hali ya kuzorota kwa uchumi wa dunia pamoja na kupanda kwa gharama ya mafuta na mambo mengine, nadhani itakuwa ni busara wao kurudi katika meza ya mazungumzo.
Naam, kwa kumaliza tu Nicodemus Minde, tunajua nguvu ya bunge la Marekani hasa lile bunge la Congress, lakini je, unaona lina uwezo kiasi gani kuweza kumfunga mikono Rais Donald Trump asiweze kuanzisha mashambulizi kamili dhidi ya Iran?
Nadhani kuna pande mbili, kuna pande ya kisheria na kiuhalisia. Kisheria, kusema ukweli, Congress inayo mamlaka hayo kupitia kile tunachokiita War Powers Resolution, lakini kwa vitendo uwezo huu ni mdogo, kwani tunaona marais wa Marekani hapo awali, ukiangalia mara nyingi wanaanzisha operesheni za kivita ama za kijeshi za muda mfupi bila idhini ama